Okay, sawa, karibu tena, inaitwa Gossip Unlock. Jiwe jingine tena limedondoshwa kutoka kwenye EP yetu ya 4, and you know that tuna enjoy pia kwa kile ambacho anakifanya Chibu Dangote. And niko hapa kukufahamisha machache kati ya yale mengi ambayo yanapatikana kwenye ngoma yetu hii mpya na video kali kabisa kutoka kwa Chibu Dangote. Unafahamu pia braza amekuwa hanaga shughuli mbovu kabisa pale inapokuja suala la video. Hasa moja kati ya dauti nyingi ambazo raia wako nazo zinazopatikana kwenye video yetu mpya, ngoma inajulikana kama Wonder. Kumekuwa na dauti kidogo hizi inabidi tupite nazo. Unafahamu pia hakuna kizuri ambacho kinakosa kasoro. Nikwambie pia wewe unaruhusiwa kuzungumza na mimi na kutoa maoni yako pia. Press ni moja hapo down, tunaweza tukaenda sawa pia kutokana na video yetu. Pia unaweza ukazungumza ama ukamtakia kila la heri mtu mzima Chibu Dangote, ukadropisha hata makopakopa basi hapo chini kama hauna jealous kabisa na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya kaka yetu Diamond Platnumz. Amesema sasa hivi yeye ametarget kupambana na ndugu zetu huko mbele kina Davido, Wizkid. And hii video kwa asilimia karibia zote ina maudhui ya Kinigeria humu ndani, hata ilivyoimbwa tu audio yake utakubaliana na mimi. Hasa wakati inaanza mwanzo hapa unamwona kuna mzee ambaye yuko kwenye gari, yuko na Diamond Platnumz wakiwa wamevalia pigo fulani za gharama, unajua zile, lakini dauti za raia wengi wanasema ni kama Chibu ameamua kuthibitisha Freemason fulani humu ndani kwa sababu hili koti ambalo ameniga huyu baba yetu hapa, mzee wetu amevaa pembeni wakati wanaenda ukweni, nadhani kwa ajili ya kuifuata pisi yake, ni simu ambayo anapiga Diamond Platnumz upande wa pili ukweni, nadhani kwa ajili ya kumfuata huyu mwanamke ambaye yeye anamwaminia na anataka kuishi naye. Sasa kuna kodi ambazo wamezivalia hapa ndani. I say hizi ni kodi ambazo zimeleta maswali pia mengi, kwa sababu koti hizi umekuwa ukiziona mara nyingi kwenye picha ambazo zinaashiria watu wa dini ya giza, wale watu wa Freemason. Kuna urembo fulani unakuwa unapita kwenye koti humu pembeni na nini, lakini pia hizi kofia ndo kabisa vile vitu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya doubt ambayo leo anasema Chibu ni kama umeamua kutuprove hivi kwamba hizi mambo uchezi nazo mbali, kwa sababu moja kati ya alama ambayo ilifanya watu wakawa na wasiwasi na blaza kwenye haya mambo ni kupostiwa pia na bro ambaye alisimamia Freemason kwa upande wa Kenya, ajulikana kama Chande nadhani. So hii ilileta maswali mengi sana, na huyu jamaa alikuwa anavalia sana hizi kodi. Kwa hiyo kwenye video hii pia ni kodi ambazo zimeonekana kwa mara nyingine tena, and Chibu akiwa na huyu mzee baba wakiwa kwenye gari. Nafikiri kwa mara ya kwanza unaona hii kitu. Lakini kitu kingine, uzuri wa video ni kwamba video pia inameremeta, iko vizuri. Video Queen ameplay part yake safi. Chibu kama kawaida yake hajaituangusha, ameperform vizuri. Idea nzima ya kumchukua mtoto ukweni na kwenda naye kopali na vitu vingine imekaa poa kabisa. Nafikiri nimeona vitu vingi watu wamepongeza, lakini tatizo limekuwepo hapa tu kwa huyu mzee wetu hapa, nguvu kazi hii ya watu wa dini ya pili kule, au vipi vipi. Inawezekana pia ikawa ni kodi tu ambayo watu wanapendelea kuzivaa. Si unajua wanaija wana kodi fulani hivi hizi wanapenda kutupia. Kwa hiyo inawezekana dini ikiwemo au usiwepo, and sijajua wazo hili lilikuwa na director au ni la msanii mwenyewe Chibu kwamba tule kodi hizi ambazo zimekuwa na wasiwasi kwenye jamii kutokana na vile ambavyo wamevaa. I don't know ni kitu gani, lakini mwisho wa siku tuseme video iko fresh. Wonder tayari ndio video ambayo iko mtaani, and Diamond Platnumz amefanya yake humu ndani vizuri tu, wote tumependa, japokuwa kwenye hizi lawama nimesema pia nimekuja kukupa mazuri mengi ambayo yanapatikana kwenye hii ngoma, lakini lawama chache pia ambazo raia wameziona na wamependekeza pia kwamba Chibu kwenye hili bwana hatujaelewa vizuri. Nafikiri hapa tutakuwa tunaelewana vizuri mtazamaji wangu, au vipi? So tuendelee kusubiri pia video nyingine ambayo itatoka kutoka kwenye EP ya 4, lakini tuendelee kuenjoy na Wonder ambayo inasindikiza vizuri Pasaka yetu na mfungo unakuwa unakaa vizuri. Chibu ameendelea kufanya hivyo, alitupromise pia kwamba tutaona makubwa, and hivi ambavyo tunaendelea kushuhudia. I think Tuna mengi ya kujifunza kupitia video hii na mziki wa Blaza Kaka Chibu kwa yale tu ambayo amekuwa akiyafanya makubwa. Kwa hiyo ni vizuri ukipata bahati ya kujifunza pia itakuwa inakusaidia, lakini sio kukosoa tu. Kwa wale ambao mmeona hizi kodi mkasema ni kodi fulani hivi, sawa, pia tunaishi na ujumbe zenu. Dropisha hapo down maoni yako nione pia unazungumziaje video hii. Naitwa Samba, see you next time.